Bwana, karibu sana bwana J4.
Asante sana Musa.
J4 ni kitambo kingi sana, kitambo kingi kinoma noma yani.
Muda mrefu kweli kabisa, ni kweli.
Na imani hujatarajia hata siku moja tutakuwa wote hapa. Eh?
Hamna, ni mipango ya Mungu.
Na ndani ya nyumba hii ndo mara ya kwanza nafikiri unaingia.
Kweli kabisa, yes.
Au sio bwana?
Sijai kukanyaga huko.
Bwana karibu. Joshua, ni aje?
Naam kaka. Tunamshukuru Mungu, mimi niko poa kabisa. Yes.
Ishu vipi?
Tunamshukuru Mungu, issues zinakwenda vizuri kabisa. Yaani hakuna pressure.
Hebu niambie leo uko ndani ya nyumba na huko ndo watu wa kwanza kwanza mnaanzaga kule. Sasa inakuwaje leo huko? Dansi itaenda kweli?
Haya, unajua kwanza bendi yetu tunamshukuru Mungu ina wanamuziki tupo 10 sasa hivi.
Eh?
Yaani waimbaji tu tupo 10.
Eh bwana.
Kwa hiyo kama hivi mimi na brother J4 tupo huku, ina maana 8 wamebaki kule. Kwa hiyo gurudumu analisongesha. Kwa hakuna kinachoharibika.
Okay.
Hivyo yani bro.
Eh bwana, karibu sana.
Asante bro.
Karibu sana Plus 255 Global Radio.
Nashukuru sana kaka.
Na
Nimefurahi sana leo kuja humu ndani.
au sio?
Yeah, nimefurahi sana.
Sawa. Bwana J4, unaisikia Sumu ya Mapenzi eh?
Niambie ndugu yangu. Sumu ya Penzi nisikia kwa mbali sana.
Ni kati ya nyimbo ambazo zilianza kupiga kitambo hiko, wewe bado hujajoin na Twanga.
Kabisa. Na albamu hii ilifanya vizuri sana.
Eh. Ulikuwa wapi kipindi hicho wakati inatengenezwa hadi kuwika hii nyimbo? Kwa sababu ni kati ya nyimbo ambazo zilitamba sana kipindi hicho.
Hii albamu naweza kusema nilikuta japo sijashiriki. Nilikuta hii albamu. Yaani nilikuta kwamba ndio imezinduliwa na basi watu walivyoenda Kisabongo huko basi nami ndo nikaingia pale. Kwa hiyo nilikuta bado ni yuko ya moto sana.
Ndio. Okay, vizuri, vizuri, vizuri sana. Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Twanga Pepeta.
Asante sana.
Si tupo tunazidi kusongesha gurudumu kama hivi unavyoona mzee wangu.
Chama la wana hii.
Yes. Joshua, inakuwaje?
Yes kaka. Namshukuru Mungu.
Joshua, wewe ni kati ya watu waliotokea Mkubwa na Wanawe.
Mkubwa na wana, yes, ni kweli.
Ni crew ya watu kama watatu wanne hivi ambao mliingia Twanga Pepeta.
Nadhani tulikuwa 4.
Wanne.
Yeah.
Ilikuwaje kabaki Joshua na mmoja mwingine?
Kwanza Twanga Pepeta tulivyoingia ilikuwa nadhani mwaka 2017.
Ndio.
Kipindi bado tupo Mkubwa na Wanae. Tulikuwaga kundi letu Salam TMK. Mkubwa na Wanae pale. Si umeelewa eh? Sasa mwisho wa siku kuna mambo tu ambayo yalikuwa hajakaa sawa. Mkubwa akatuita, tulikuwa mimi, Zuberi na mwanadada anaitwa Fatuma na bro mwingine anaitwa Theophil. Sasa hivi yupo New ya Moto Bendi. Akatuita akasema, bwana, mimi nimepigiwa simu na mkurugenzi wa Twanga Pepeta Mama Asha Baraka, anataka vijana, vipi mpo tayari niwapeleke kule? Unajua mwanamuziki anatakiwa ufanye muziki wote, usikalili.
Ndio.
Sisi tumetokea kwenye Bongo Flava bro.
Mambo haya ya kushika suruali ya chini.
Hatukujua kama tutakuja kuimba dance ya. Yeah.
Yes.
Lakini mwisho wa siku Mkubwa na Wanae pale kulikuwaga na yani kile ni chuo cha muziki. Kwa hiyo ukiwa yani ukishajua kuimba lazima wakufundishe na yani ujue na jinsi ya kuimba live. Si umeelewa?
Ndio, ndio.
Kwa sababu tulikuwa tuna ujuzi ule tumejifunza pale kuimba live, tukaona mbona sio issue kubwa. Bana mkubwa, sisi ni wanamuziki tunatafuta ugali. Yaani tobo ni popote tu, kama Mwenyezi Mungu atupangia kutoboa atatoboa sehemu yote.
Ndio.
Tupeleke huko. Yaani kweli mkubwa akaongea na Asha, bwana vijana wapo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika pale vijana, tukakutana na mkurugenzi Mama Asha Baraka, naye kwa moyo wake, maana ana moyo wa pekee. Akatusikiliza akasema vijana mnanifaa. Ndio tukaingia Twanga Pepeta.
Okay, mi na mengi kama nilivyokuambia. J4, wakati uko Twanga umeingia pale tu mwaka wa kwanza, wa pili tunaendaenda pale, ukaingia kwenye mahusiano mazito sana na mmoja ya wanenguaji wa Twanga Pepeta. Mdada fulani kati ya madada ambao alikuwa na jina kubwa sana Twanga Pepeta, anaitwa Sharapova, na mwisho wa siku nafikiri mlipata mtoto.
Musa. Ya, tuna mtoto.
Familia ikoje? Ilikuwaje baadaye? Kwa sababu najua kilichoendelea, lakini nataka kujua tu maisha ya mtoto hadi sasa hivi na wewe ikoje?
Mtoto wetu tunamlea, mtoto yupo anaitwa Mariam. Yupo yeye mwenyewe Asha ndo anaishi na mtoto. Ya, lakini mtoto yupo na anaendelea vizuri.
Ana umri gani?
Sasa hivi mwanangu bwana, ana miaka 7 anaelekea 8.
Mimi nataka kujua, uniambie tu labda ni tukio lipi ambalo iliwahi kutokea ukiwa kwenye hayo mahusiano na mwisho wa siku kwamba ilikufika kwenye wakati mgumu sana kwamba ukajuta kwa nini uliamua kuchukua mtu ambaye unafanya naye kazi moja.
Wateja. Jua kuna vitu vingine ni siri bwana. Siri ya kifamilia hiyo itabaki.
Of course ni siri ya kifamilia, lakini mwisho wa siku kwamba hayo mambo hayapingiki. Unajua wewe unapokuwa star Unapokuwa star ina maana unakuwa ni sehemu ya mafundisho na ni mtu ambaye unatakiwa yaani wewe ni si nikwambieje? Ni kati ya unajua kuna watu wanajifunza kama kina Joshua.
Yeah.
Joshua ni kijana ambaye alikuwa umemwona historia yake kwamba ametokea mkubwa na wanaye, lakini alikuwa kwenye Bongo Flava, au sio?
Ndio. Yeah.
Ila kutokana na maisha akaambiwa bwana, Asha Baraka anahitaji kuenda kuform watu wapya. Na nyinyi nikiwaangalia naona kama mnaweza mkawa sehemu ya nini? Ya bendi ile. Mnaonaje niwapeleke? Lakini sasa unakuta mtu kama Joshua alikuwa anasikia vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya bendi.
Ndio.
Watu pekee ambao wanaweza kuwafanya, kuwabadilisha na kuwapeleka kuona kwamba kumbe hii tu nayo ni sehemu ya kazi na ni kazi kama kazi nyingine, ni muziki ni muziki kama muziki mwingine. Ni watu kama nyinyi ambao tayari mna experience ndani ya bendi. Kwa maana kwamba mtu ambaye uliweza kuwa na mahusiano na mwanamke ndani ya bendi, lakini hadi mwisho wa siku ukafika kwenye stage ya ndoa na mwanamke, mkaoana, mkazaa mtoto. Unaona? Sasa mtu lazima ajue zile challenge.
Yeah.
Ukisimulia bwana inakuaga hivi kwamba kuna wakati mgumu inafika hapa na vitu kama hivi, unakuwa unasaidia watu wengine zaidi kwamba wao wanajua kwamba nikiwepo, hata Joshua mwenyewe atakuwa anajifunza, anajua kwamba kuwepo kwangu kumbe kuna vitu hivi natakiwa uende hivi, kumbe hiki kinawezekana, kumbe hiki hakiwezekani, ila wewe unatakiwa tu uwe aina hii. Kwa hiyo nakuuliza sio kwa maana mbaya.
Yaani kiufupi kilichosababisha mpaka nikatengana na mzazi mwenzangu ambaye alikuwa ni mke wangu wa ndoa kabisa. Ni rafiki tu ambaye nilimwamini.
Ndio.
Nilimwamini rafiki yangu. Ya, tumetoka mbali. Umeona, kwa sababu Asha alivyotoka Twanga Pepeta alipata safari ya kwenda Dubai. Kwa alivyotoka Dubai moja kwa moja hakurudi Twanga Pepeta. Alienda alipokuwepo zamani FM Academia.
Alihama bendi akaenda FM Academia, yes.
Kwa kule FM Academia basi huko huko ndo alikutana na rafiki yangu, basi akamwona rafiki yangu ndo wa muhimu, basi na mimi sipendagi ugomvi ugomvi, mimi kugombania mwanamke siwezi.
Wakati anaondoka mlikuwa bado mume na mke.
Ya, tulikuwa tupo wote.
Kwa hiyo aliporudi hakurudi nyumbani kama na mkaendelea kuishi wote.
Alirudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani sasa, alivyoenda kule FM Academia, basi naye ndo akakutana na mambo kama hayo. Sasa ni maamuzi yake, of course huwezi kumuingilia mtu maamuzi yake. Kama mimi bwana niko na mume wangu, lakini mwisho wa siku anafanya mambo mengine ambayo hata kama yupo kule, lakini kule kuna watu ambao wananipenda, wananiambia.
Sasa
Na mimi mwenyewe nikapeleleza nikapata ukweli. So mimi nikakaa pembeni, sikutaka hata ugomvi. So
Wala hukuwahi kumfuata jamaa ukamwambia bwana vipi inakuwaje nasikia hivi na hivi.
unajua mateja,
Naam.
kwanza unapokuwa unajua kitu ambacho mshikaji anakifanya na anajua anafanya makusudi, mimi siwezi kumfuata. Ni kuchukua uamuzi wangu mimi binafsi. Bwana, basi hapa tulikofika tusije tukauana. Wewe kama umeamua wewe ndo umechaguo lako basi. Kwa sababu nakumbuka ilifikia hatua Nyoshi akatuita kikao kipindi hicho na kambi yao pale Msaada Garage Mwananyamala. Iliitwa kikao, mimi nikawachana tu kweli, kuna moja mbili tatu, lakini nikaona tena imekuwa too much. Lakini nafikia hatua kama mke wa mtu tena nagombaniwa. Safari walienda Tanga huko, nimefika Tanga tena nikasikia watu wamegombania mke wangu, wameumizana. Umeona sasa.
Na ni watu ndani ya bendi hiyo hiyo.
Ya ndio na bendi hiyo hiyo walivyosafiri FM Academy walivyoenda Tanga huko. Kaambia bwana amemgombania. Mimi nikabidi nikae pembeni.
Bwana Joshua, karibu sana.
Naam bro.
Nafikiri time yetu inazidi kwenda.
Ni kweli.
Nikiangalia hapo naona ni 1:51.
Ni kweli.
Na najua leo ni Jumamosi, Jumamosi safi kabisa. Jumamosi ya burudani, Jumamosi ambayo inahusisha mziki wa dansi, vitu kama hivyo.
Kabisa.
Bwana, umesema wenzio wengi walishindwa kuendelea. Unafikiri nini ambacho kiliwasibu?
Labda nizungumze ukweli kidogo.
Kabisa.
Kama mwanadada ambaye tuliingia naye pale Fatuma, yule nilikuwa na mahusiano naye.
Naam.
Kwa kilichomfanya alikuwa ametoka pale ni
Yaani hapo mahusiano ya kimapenzi yani. Kwa hiyo umekuja una goma lako pale ndani ya Twanga Pepeta.
kwamba
Si ndio? Au yalianzia humo humo?
yalianzia humo humo.
Ndani ya Twanga Pepeta.
Kwa mpaka kimempelekea kutoka pale ni kwamba alipokuwa amebeba ujauzito.
Oh, ulifanya na mambo kabisa.
Ni mzazi mwenzangu, mwanangu.
Mzee wangu, yani huna show ndogo eh?
Kwa hiyo ikabidi apumzike kidogo nyumbani, lakini mpaka amekuja kujifungua ikabidi naye ujue kufanya kazi kama alivyoongea Brother J4, kufanya kazi mkiwa na mahusiano yani sehemu moja Yaani mtakuwa mnagombana kila siku.
Pamoja.
Afu ukiangalia muziki wetu wa bendi, unaweza ukawa unaimba pale, shabiki anakuja kukutunza, mwingine anataka kukumbatie kabisa. Alafu ukiangalia huko pembeni unaona pale, unaona lazima pale kutakuwa kuna kitu, kwa nini kamkumbatia?
Mm. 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 Mm.
Kutakuwa kuna mahusiano kati yao. Kwa tayari mwenzako ananuna, si umeelewa?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kaona bana, kwa sababu mimi nimeshajifungua sasa hivi, afu wewe ni mume wangu, mimi siwezi kuendelea kufanya kazi.
Ni mume tayari. Mambo yashakuwa barabarani. Nasema gari choki.
Akasema siwezi kuendelea, hatuwezi tukafanya kazi kwa pamoja. Na mimi nikaangalia kaona, ni kweli.
Umesema tuweze kufanya kazi kwa pamoja na tayari ushakuwa mume wangu na vitu kama hivyo. Nataka kujua hapo kwenye mume hapo.
Hivyo.
Yaani umeshafikia stage hiyo?
Mwanaume wangu bado sijaoa. Mwanaume wangu.
Lakini matarajio ni, lakini naona pia mkononi kuna ng'aa hapo.
Ulimi hauna mfupa. Ai nani tu pete ya kawaida.
Oh.
Kwa hiyo tukaona bana hatuwezi tukafanya kazi sehemu moja.
Ehe.
Wewe tafuta bendi yako, mimi nabaki Twanga Pepeta.
Mm.
Kwa hiyo tukaliziana bana, wewe baki Twanga, mimi nitafute bendi. Kwa akatafuta bendi, ndio anaifanyia kazi mpaka sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo tungekuwa pamoja, nadhani yani ni lazima tungeendelea kugombana.
Okay.
Yes.
Bwana, kwa hiyo kwa yeye hicho ndo kilimshinda.
Ya, kwa akatafuta bendi nyingine.
Lakini aliondoka for good, yani kama hivyo kwamba na wakati anatafuta bendi yani hapakuwa na marumbano hapo na pale.
Vizuri kabisa.
Ni tukio lipi labda ambalo likusababisha hadi ikafikia hatua kwamba baada ya kurudi akasema kwamba basi ngoja niende sehemu nyingine?
Hapana, ameondoka vizuri.
Mlishawahi kushikana au kuvutana mkiwa stejini pale, labda mkakuta mmepishana kabisa kauli?
Hatujawahi.
Mm.
Lakini kwamba ipo hivyo kwamba hamwezi mkafanya kazi sehemu moja, mna mahusiano, afu kazi yetu ndio hivyo, muziki tunaimba live pale, unakutana watu wengi, mtu anakuja kukutunza kama nilivyosema, mwingine atataka kutunze akukumbatie, mwingine anakuja kukutunza anakubusu kabisa, lakini sio kwamba anakubusu kwamba yani mapenzi tu kwamba umemkosha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mwenzio akiona hivyo anaona huyu hapa kuna kitu, kwa unakuwa unashindwa kuvumilia. Kwa hiyo tukaona kabisa hapa tashindwa kufanya kitu, wewe kaa huku mimi nikae huku, tuendeleze maisha.
Umesema unataka kuongea ukweli Joshua, lakini naona kama unanikwepa kwepa mzee wangu.
Ndio huo kweli nimeongea, hamna ukweli mwingine zaidi ya huo.
Umesema unataka kuongea ukweli, sasa nimekuuliza hivi, mlishawahi kutoka labda siku moja umetoka jukwani, imetokea hiyo moment unayosema kwamba mtu kaja kukutunza pale nini, labda wewe au yeye, kwa sababu alikuwa mwanamke naye alikuwa anaimba vizuri na alikuwa anahusika sana mara nyingi vesi za Ruiza Mbutu na nani na Janet Sinika, au sio bwana?
Yani, yeah.
Kwamba na alikuwa anaimba vizuri na muonekano wake ni mzuri, mashallah mtoto yule. Ilishawahi kutokea labda hata kwa upande wako siku moja kwamba labda imetokea hiyo moment kwamba jamaa kaenda kutunza, lakini mwisho wa siku unaona zile hali ikawa uelewi, lakini mlipotoka pale kikachimbika?
Yeah, hiyo ilitokea kwangu kipindi bado sijamtia ujauzito.
Eh, naam.
Anaimba, kuna jamaa tu alikuja, alipokuwa anaimba akavua kofia yake akamtunza mke wangu, mama watoto wangu, niseme mama watoto wangu, akavua cheni akamtunza.
Mm. Eh bwana. Mm.
Sasa ile mimi kaniumiza.
Eh.
Si unajua?
Kaona hapa naibiwa hapa.
Sasa hapa afu kibaya zaidi yule jamaa nimeona mpaka alipoenda kukaa anamwagiza mhudumu, mambo niitie yule akishuka, yani unaona kwamba vitendo pale anamuonyesha yule dada akishuka pale mlete.
Mm. Eh. Mm.
Sasa hiyo nikaona hapa patakuwa pana ugumu.
Mhm.
Yani haitawezekana. Kwa hiyo nilivyokuwa alivyokuwa ana ujauzito kujifungua, nikasema mama, hapa tuwezi tukafanya kazi sehemu moja.
Mm.
Tayari ushakuwa mzazi mwenzangu.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi lea mtoto akikua, tafuta bendi nyingine. Acha mimi nibaki Twanga Pepeta niendelee kupambana kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Mm. Siku hiyo kilichimbika.
Hamna hakikuchimbika kwa sababu ni mtu ambaye ndo alikuwa nadhani amekuja mara ya kwanza, si umeelewa?
Eh? Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoiona tu ile action nikamwambia bwana yule aliyekuja kukutunza, nimeona pale anamuelekeza mhudumu aje kukuita.
Mm.
Kwa hiyo kuwa makini, achana naye.
Chana naye.
Hivyo.
Mwanaume.
Kwani nilimpa onyo tu, lakini nikaona sasa hivi ameshajifungua, hebu ngoja kwanza akae nyumbani. Akishamaliza kulea angalie bendi nyingine, hatuwezi kufanya kazi sehemu moja.
Ilikuwa ukumbi gani siku hiyo?
Tutagombana tu.
Ilikuwa ukumbi gani siku?
Ulikuwa ukumbi The Jones. Kuna ukumbi ulikuwa Magomeni pale.
The Jones pale Magomeni pale mlikuwa mnapiga kila siku ya Jumamosi pale.
Yeah, The Jones, yes.
Oh.
Namshukuru Mungu wazazi wangu. Mi wazazi sina, ila nimelelewa sana na bibi yangu mzaa baba.
Mm. Wazazi huna kivipi mzee wangu?
Yaani walishatangulia mbele za haki.
Wote ukiwa mdogo.
Wote kabisa.
Eh. Kwa hiyo ukakuwa ukilelewa na mm.
Na bibi yangu na shangazi yangu pia ni marehemu, amefariki mwaka jana pia.
Mm.
Ndio walionilea mimi.
Ndio.
Kwa hiyo yani waliona nina kitu, yani kutoka kwenye kudansi, na namshukuru Mungu nilivyoingia kwenye mziki nilifanikiwa kuiteka Mbeya.
Mm. Mm.
Yani ile 2010 10 kuanzia 2009 mpaka 2011 ukizungumzia kipindi hicho nilikuwa najiita Starboy.
Mm. Mm.
Nilifanikiwa kuiteka Mbeya, yani mimi ndo nilikuwa Diamond wa Mbeya. Si umenielewa?
Usiniambie.
Mimi nilikuwa nikiandaa show Mbeya najaza.
Bwana Amosi, hivi tuko pamoja?
Naweka kiingilio lakini najaza. Si umenielewa?
Unamuona Diamond wa Mbeya mzee wangu. 2009 2000 na hadi
Kuanzia 2009 nadhani 2011.
Diamond wa Mbeya.
Si umenielewa bro?
Ndio.
Nilikuwa hata nikiandaa show najaza. Kuna nyimbo nimefanya na Rayvanny kipindi hicho hajatoboa.
Huko huko Mbeya.
Kwa hiyo yani tumepambana sana, tumeanza sana na Rayvanny. Kwa hiyo wazazi wangu nini walezi wangu, niseme walezi.
Ni wazazi tu twende.
Ni wao ndo wazazi wangu kwa sababu ndo wamenilea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walinipa bless zote kwamba waliona mpaka Mbeya anazungumziwa, kijana wetu anazungumziwa. Bana, Mwenyezi Mungu atakuwa na makusudi na wewe. Kwa sisi hatuwezi tukakuzuia eti usifanye. Huenda Mungu ndo kakupangia huko na wewe.
Mm.
Kwa hiyo wewe endelea tu. Kwa hiyo mwisho wa siku walikuwa wameniruhusu kwa moyo mmoja, na ndio maana nilikuwa napiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto mimi upande wangu katika familia yangu.
Okay, wala ukutishwa ni katika familia yako.
Yani nimepitishwa yani tena kwa moyo mmoja kabisa.
Mm.
Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nipo huku, nikipata kidogo namkumbuka bibi yangu, anaendelea kuniombea, anasema yeye kweli Mwenyezi Mungu.
Sasa hadi Temeke kwa mkubwa na wanawe ulifikaje kutoka Mbeya mzee wangu?
Kuna ni historia ndefu kidogo, sijui naweza nikaisimulia hata kidogo.
Kwa kifupi tu yani tunataka tupite pite tu kwa kifupi.
Kwa kifupi tu. Kwanza mimi nimetoka Mbeya, ya Moto Bendi ndo alinishawishi sana. Yaani kipindi nawasikia Moto Bendi ndo naona kwenye ma TV.
Mm. Mm.
Nikasema sasa mimi Mbeya nimeshateka jiji hili. Mwisho wa siku naishausikika hapa hapa. Tukubali tukatae kwamba kitovu cha muziki kipo Dar es Salaam.
Mm.
Ukifanikiwa nyimbo yako ikahiti Dar es Salaam, basi mikoa yote huko nyimbo inahiti.
Mm. Mm.
Kwa nikasema acha na mimi nikapambane Dar es Salaam.
Mm.
Kuna dadangu alikuwa anakaa Kimara, alikuwa anasoma chuo kule. Kwa nikawa nikafikia kwake.
Mm.
Baada hapo akawa amemaliza chuo, sasa amehamia chumba kimoja. Siwezi nikakaa na dada chumba kimoja.
Mm.
Nikawa nimetafuta kazi ya kuuza nguo Ubungo pale. Sasa kuna rafiki zangu ambao tulikuwa tunauza nao nguo pale Ubungo. Wao walikuwa wanalala Ubungo Sheli chini ya meza.
Mm.
Ndicho wanakatisha tiketi hapa, kulikuwa na meza meza, machinga wengi wanauza uza foni, makasha ya simu.
Mm.
Kwa hiyo nikasema bwana, mimi nimekuja kutafuta maisha. Twende tukabanane hapo hapo. Kwa hiyo nimelala sana chini ya meza. Piga visafeti miezi kama 4 nalala chini ya meza.
Mm.
Mwisho wa siku nikawa natoka Ubungo naenda Mkubwa na naye kufanya mazoezi. Nashukuru Mkubwa, nilivyokuwa nimekuja, nilivyofikia kwa dada, nikasema sasa ngoja niende kwa Mkubwa na naye nikaombe nafasi. Kwenda pale kweli nikapata nafasi. Kwa hiyo natoka Ubungo nalala chini ya meza, naenda Mkubwa na naye nafanya mazoezi narudi. Kwa kuna siku Mkubwa Fella akawa ameingia, amekuja pale kwa sababu waga alikuwa na tabia ya kuja pale kambini.
Mm.
Bana, leo mimi nataka sasa hivi ya Moto Bendi imeshaenda, nataka nitoe tena vijana wengine 8 ambao watanifurahisha.
Mm.
Siku hiyo na Mkubwa na naye tulikuwa watu wengi kama 200.
Mm.
Sasa wewe mpaka upite katika hao watu 8. Lakini Mwenyezi Mungu ana makusudi na mimi.
Mm.
Akapita wa kwanza akakubalika, wa pili akakubalika, wa tatu ndo mimi.
Mm.
Kupita nikakubalika. Tukachaguliwa vijana 8. Akamwambia bwana, ingieni studio Shilko atengenezee beat ya. Kutengeneza beat naye akawa anatupa madini yake. Unajua Mkubwa Fella sijui yani yule mzee engineer sana.
Mm.
Anatupa vipande, wewe ingiza hiki ingiza hiki. Basi nyimbo ikakamilika. Kesho yake Zanzibar kwenda kushoot.
Mm.
Sikuamini. Nasema hivi kweli ndo safari yangu inaanza hivi. Sijui umenielewa bro.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo kweli tumeenda tumeshoot nyimbo ikaachiwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu nyimbo kuachiwa ikaenda ikakubalika Tanzania, yani tukaanza kujulikana kwa Ivani.
Okay.
Lakini baada ya hapo ndo kama hivyo kuna vitu havikwenda sawa, group likayeyuka, lakini mkubwa ndo akatuchukua sisi wanne kutupeleka Twanga Pepeta.
Mm. Kayeyuka. Twanga Pepeta. Mwisho wa siku bwana, salimia familia, mpe hai sana mama watoto na vitu kama hivyo, mwambie asikate tamaa, mziki upo tu popote alipo, riziki ni popote.
Nashukuru sana. Japokuwa hatupo pamoja lakini sasa hivi
Najua, I know, najua mziki popote aliko huko atapata riziki, lakini mwisho wa siku unachokipata wewe, nafikiri mnaunga nguvu, maisha yanasonga, au sio bwana?
ya kweli.
J4, narudi kwako mzee, hebu twende kumalizia na niambie sasa, huko Twanga sasa hivi tayari maandalizi yako ni nini, na mwisho wa siku labda mashabiki wategemee nini na watarajie nini huko mbeleni?
Ndio. Mimi labda tu nirudie tena.
Mm.
Unajua kuna msemo unasema ukimuona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Najuaga ndo wimbo wako, hebu niimbie kabisa kwa chorus. Ulishakaimbaga yako nakajua. Ehe, hebu twende hapo.
Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Tunaonyesha tu vitu ambavyo vinakuja. Kikubwa tu mashabiki wakae mkao wa kula na waahidi kuna vitu vizuri vinakuja.
Mm.
Kuna vitu vizuri vinakuja. Bado tunaandika kwanza.
Mm. Okay.
Ila suni tu watapata vitu vipi.
Okay.
Kuna wengine labda washamsahau J4, lakini na waahidi kuna vitu vinakuja vizuri tu.
Mm.
Yeah.
Sawa bwana. Kwa hiyo hapo tumemaliza, au sio? Kwa upande wako kwamba huna kitu kingine ambacho labda ulikuwa unatamani sana ukipata fursa kama hii labda uwaeleze mashabiki zako kwa ujumla?
Kikubwa tu ni kuendelea kuniamini na wajue kwamba J4 kaisharudi Twanga, basi kuna vitu vizuri vinakuja.
Mm. Okay.
Yeah.
Bwana sawa bwana. J4 bwana, mimi nikushukuru sana kwa kuja kwako, na nikushukuru sana kwa uvumilivu wako kwamba tumetumia muda mrefu tangu saa 12 uko hapa, tumepiga story, tumeimba na vitu kama hivyo, lakini bwana mdogo Joshua
Asante sana. Asante sana.
Yes.
tukushukuru pia. Tunajua kabisa mwisho wa siku kwamba bila Mkubwa Fella tusingekuona hapa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo saluti kwake sana, lakini pia naamini na wewe unavyofanya vizuri mwisho wa siku, najua maisha yako Mungu atakujalia zaidi na tutaendelea kukuona jukwani.
Nashukuru sana. Nashukuru sana bro.
Kikubwa ambayo naamini kuhusia nidhamu tu. Unajua hakuna mziki bila nidhamu.
Nashukuru sana.
Yes.
Kweli kabisa.
Mziki bila nidhamu hauwezi kupasua hata siku moja, au sio bwana?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo niwashukuru sana bwana J4, mimi niwaachie bwana mkaendelee na majukumu yenu.
Au sio
Tunashukuru pia kwa support yenu.
Yes, okay. Msikilizaji na mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na hawa wakali wawili kutoka Twanga Pepeta Sugu kisima cha burudani, na kwa kifupi tu kwamba wakati nawaaga hapa, itakuwa ni vyema nikaachia huu wimbo hapo unaitwa Penzi Sigara Kali. Penzi Sigara Kali ni kati ya wimbo mpya kabisa wa Twanga Pepeta kutoka albamu hii ya Penzi Sigara Kali, utunzi wake Chazi Baba Kingunge. Haya tusikilize huu wakati nikiwaaga watu.